Karibu mtazamaji wetu wa Simamia TV. Mimi unaweza kuniita Mwafrika, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu
Naitwa Uncle G na nikukaribisha katika kipindi cha leo, na tupo katika msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Tukaribishe kuleta matangazo yako katika TV yako pendwa ya Simamia TV, tena kwa gharama nafuu sana ambayo huwezi ukaipata chombo kingine chochote cha habari, si Tanzania tu bali ni duniani.
Haswa. Uncle G, leo kipindi chetu ni tabia kwa ambaye anatutazama muda huu, na tumekuwa tukitazama tabia za vitu, watu na sehemu mbalimbali.
Tabia ndio.
Leo tuna nini kwenye tabia?
Leo katika tabia bwana, tuzungumzie hawa ndugu zetu,
Ndugu zetu
wanaopatikana nje ya mipaka ya Tanzania.
Nje ya mipaka Tanzania,
Wenyewe wanasema kwa lugha ya Kizungu
kimombo,
wana diaspora.
lugha ya kigeni hicho. Wamefanyaje hawa diaspora, wana nini?
Hawa wana diaspora bwana ni ndugu zetu, lakini wanatutenga.
Wanatutenga kivipi? Hebu tuweke sawa hapa kwa wenyewe wajue.
Hawataki kuwekeza. Walio wengi hawataki kuwekeza Tanzania.
Katika engo ipi hawataki kuwekeza wapi? Yaani hebu Uncle G weka sawa kwanza.
Kuwekeza, yani kuwekeza
Mimi nipate mwanga ili na mimi sasa tuwe pamoja zaidi hapa, watazamaji watuelewe.
namaanisha kuwekeza katika masuala mbalimbali hapa nchini kama viwanda, kuanzisha project mbalimbali.
Viwanda. Ara.
Hawataki kuanzisha.
Hawataki kuanzisha.
Sasa tunajiuliza sababu za msingi, mtujibu, mtuandikie hapo, wana diaspora, watu mlioko nje ya Tanzania, kwa nini hamtaki kuwekeza Tanzania?
Tunajiuliza, tuna maswali. Why? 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 Hamtaki kuwekeza? Kwa nini? Sababu gani labda zinawafanya mkaona ugumu msiwekeze?
Labda watuambie kama kuna sababu za kiserikali, kama kuna sababu za kiusalama, kama kuna sababu gani,
Binafsi, kimbinu, miundo, mnataka kitu gani ili mje kuwekeza?
miundombinu na nini, mnataka kitu gani?
Hatumaanishi kwamba wote hawajawekeza, wapo wachache waliowekeza, ila wengi wao hawajawekeza.
Kuna waliowekeza Hawajawekeza.
Nyinyi mliobaki ambao hamjawekeza ndo tunaongea na nyinyi.
Kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Marekani, Australia, Uingereza, Uchina huko, Japani, Korea, South Africa, na kuna wengine wako Afrika hapa.
Australia, Uingereza, Uchina, Japani, Korea, South Africa. Hapa hapa mpo Misri huko, Uganda, na mna kipato kizuri, mna pesa za kuwekeza.
Kuna watu mko mnaishi labda Burundi, mko Kongo, na mna kipato kizuri, mnaweza kuwekeza vizuri.
Mlikuwa mking'ang'ania huko huko, hata ukija kuwekeza saluni nchini kwako, lakini utaweka saluni ambayo ni tofauti ambayo iliyoko Tanzania.
Si ameiga ujuzi kule,
Pia utaajiri vijana ambao wa hapa Tanzania ambao watalipa kodi Tanzania.
ni wa hapa, fursa Tanzania
Tutaongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja, familia, ukoo, na serikali pia itapata kodi.
na tutakuwa na sifa nzuri.
Nchi yetu itaendelea kimapato, mabarabara, maji, umeme kama hivi, vitu vingi vitakaa sawa.
Ila mimi labda nimuulize mtazamaji na mwana diaspora ambaye uko hapo hapo ulipo, haijalishi ni nchi gani.
Hebu muulize kwanza. Mfano wewe uko Francisco, San Francisco hapo.
Na huyu anatuangalia yuko Boston Marekani.
Wewe hapo.
Kuna huyu anatuangalia yuko Los Angeles Marekani na maeneo mengine.
Sehemu nyingi, Manchester kule United,
Hebu tuambie, tusemezane.
Yani tu ongea kwa nguvu au pole pole.
Sisi Simamia tupo ni daraja kati ya serikali na raia. Kama kuna ishu ya kiserikali inayowazuia kuwekeza, tuandikie.
Hapo comment hapo, unaweza ka comment hapo kwa nini?
Andika. Mkiandika na sisi tunaiambia serikali, wana diaspora wamesema kuna moja mbili tatu, mrekebisheni basi ili waje.
Kuna moja mbili tatu ndio maana hawawezi kuwekeza. Okay. Tatizo tunataka tujue tatizo lipo kwenu.
Liko wapi?
Kama lipo kwenu mjirekebishe. Okay.
Mlirekebishe.
Labda miundombinu, utaratibu, uwekezaji, lakini hivi ni kweli inawezekana ikawa serikali yetu haijaweka mazingira rafiki? Kwa nini watu wa nje wanakuja wanawekeza hapa ambao si hawajazaliwa hapa Tanzania?
Kwa nini watu wa nje wanakuja kuwekeza?
Kama ni hivyo, unaweza kukuta mazingira yako vizuri.
Hivi labda nikuulize, kuna msemo wa Kiswahili, na bahati nzuri Kiswahili sasa hivi kimekuwa kimeidhinishwa kuwa lugha ya kimataifa, lugha ya kwanza Afrika.
Duniani. Duniani. Kila tarehe ngapi hivi? Kila tarehe ngapi vile?
Yaani katika tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani, na hakuna lugha yoyote ya Afrika ambayo imetambuliwa kimataifa.
Kina inakuwaje? Duniani. Hamna, kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo tunatarajia tuione sehemu kubwa sana.
Sasa hebu mtuambie
Kwa nini?
kwa nini
Mkataa kwao?
mmekubali kuwa watumwa?
Mkataa kwao?
Patakuwa mtumwa.
Sasa unakubali vipi kuwa mtumwa wewe diaspora unatutazama wewe uliotoka Ngara mfano labda Kabanga sijui wewe umetoka kule Bukoba kule mfano wewe
Wewe umetoka Kabanga, umetoka Bushubi, umetoka Biharamulo, Umetoka Kasulu,
Wewe umetoka Kibaha kule sijui Wewe unashindwaje kuwekeza?
umetoka nani Kibaha huko. Wewe umetoka Babati, Manyara,
Unashindwaje kuwekeza Iringa kule, Mbeya, yani maeneo yote haya unaweza ukawekeza kwenye ukalima, unaweza ukawekeza sehemu nyingi tu, sio lazima ulete kiwanda cha magari.
Iringa, Njombe, Mbeya, Arusha. Jamani, Tanzania tuna
Hamna. Unaweza kufanya vitu vingi tu, na kama magari pia unaweza kuleta, unaweza ukaleta hapa.
vitu vingi.
Tunalalamika, tunazungumzia nchi za watu sijui wamefanyaje fanyaje.
Magari ya kutumia umeme. Nchi za
Nyie mliopo nje mnaona fursa kwa jicho lingine, sisi huku mpaka tupate kwenye vyombo.
Sasa hivi mvua hazinyeshi mjue, wana diaspora mjui hilo. Dar es Salaam joto kali.
Joto kali, japo kamvua mvua kameanza anza za siku mbili tatu hizi, Joto kali.
Hata kama mvua ikinyesha Dar es Salaam joto kali. Mwanzoni haikuwa hivyo.
Basi hata mlime, hata kilimo, njia mbadala mtafute.
Sawa, watu wameongezeka, lakini wana diaspora bwana, mnatuangusha bwana.
Mnatutia aibu. Au labda kuna watu wanawaangusha. Eti.
Sasa hilo tuwaachie wao.
Labda wanawekeza kwao. Au kuna watu wanawaangusha.
Hilo tuwaachie wao wazungumze, watuambie kwenye comment hapo.
Wao ndio wanaweza kutuambia labda kuna watu kweli. Lakini hivi unaonaje kama mfano labda hapa kwetu hapa jimbo letu la Ngara kuna mbunge hapa, kuna madiwani hapa.
Ili jimbo la Ngara.
Hivi kuna kata ngapi vile hapa Ngara?
Zipo kata kama 6 kama sikosei.
6. Sasa mbunge angeshirikiana na watu wake wa ndani hawa. Mbunge, yani sasa hapa tunaenda wabunge wote Tanzania.
Mbunge, wabunge wote wawe na list ya walioko nje ya nchi, na ikiwezekana kama kuna changamoto waulize, wakiwauliza waambie, wakienda bungeni wajadili, waweke
Wa kila jimbo lake list ya madiaspora, watu waliopo nje ya nchi ambao wanazipeleka bungeni, mijadala inawekwa pale, wanasawazisha vitu vina mambo yawe malaini malaini, watu waje kuwekeza.
mswada upitishwe hapo, rais ausaini, mambo yawe mazuri.
Kwa nini? Lakini watatuambia wenyewe. Mimi nadhani comment zao ndo zitatusaidia kwa nini labda, kwa nini hamwekezi.
Mwafrika. Mwafrika.
Hivi huoni mtu Muhindi anakuja anawekeza hapa, ametoka India huko anawekeza hapa, anapata mali, anaenda kwao anaishi.
Anaenda kwao.
Mchina na wenzetu yani shida iko wapi?
Wamewekeza. Mwafrika, mimi niseme kitu kimoja.
Hebu sema.
Tusiongee maneno mengi. Huu mjadala tuufunge tu hivi.
Tabia.
Hii tabia tuitafutie mwarobaini.
Hii tabia. Kwa nini? Mwarobaini.
Lakini kupitia Simamia TV na wao wana diaspora watuandikie hapo, si tutamaliza kesi.
Na namba yetu pia inapita hapo.
Na namba yetu inapita hapo.
Uzuri msimu huu wa sikukuu wa Krismasi na mwaka mpya ukatangaza pia.
Wanaweza wakatangaza pia biashara.
Sasa wewe kama unataka kuanzisha biashara yako unakuja hapa Simamia TV.
Unakuja.
Alafu tunaweza tukakupa pia mbinu mbadala pia ya kufanya biashara.
Mbinu mbadala ya kuwekeza
Wewe sio huo sasa sisi sasa tunadili na nyinyi diaspora kwenye kipindi hiki, nyinyi hapo kwenye kipindi hiki cha leo, nyinyi diaspora.
na diaspora.
Hizo namba zinazopita hapo zinawahusu.
Hizo mnaziona, wanaziona na WhatsApp zipo.
Hii namba ziko na WhatsApp hizi. Za WhatsApp zipo. Unaweza ukachukua hiyo namba pia ukawasiliana moja kwa moja. Siku hizi wanasema kiganja.
Dunia ni kiganja, ipo kiganjani.
Unaweza kaongea hapa na ndugu yangu Uncle G. Unaweza kaongea na mimi hapa. Unaweza kaongea hata na Juliet. Yaani watu ambao tupo hapa Simamia TV.
Na ikiwezekana tunaweza tukawasiliana nao kwa njia ya video call, tukafanya kipindi na wana diaspora.
Video call. Mkatuambia pia mbali na kutoa na maoni kwenye comment, hebu mtuambie kupitia pia na video kama inawezekana, hiyo namba hapo mkatutumia na clip kwamba kwa nini, ili tulete mrejesho sasa hapa kwa jamii na serikali na watu wanaohusika, ili wajue sababu ambazo zinawafanya nyinyi mshindwe kuwekeza Tanzania.
Tutengeneze mdahalo. Na serikali. Sababu ni zipi?
Kwa wale wasiowekeza, lakini kwa waliowekeza Tanzania basi ongeleni, tunawapa hongera na waendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidia vijana wetu.
Vizuri kabisa.
Kuna mabibi zao, babu zao, wajomba zao, kuna watoto hapa.
Kutoka kwenye ukoo wao hapo
Lakini unatia aibu wewe unaozeeka huko siku zote unazeeka alafu hujawekeza hata kiwanda cha viberiti.
au zile stiki za meno. Bwana, mpaka hapa sisi tufunge kipindi chetu.
Hii aibu. Tufunge.
Tufunge, naamini watatuandikia.
Japo maumivu.
Jina langu mimi naitwa Uncle G.
Mimi unaniita Mwafrika.
Sisi tukutakia wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi ambavyo vinapatikana hapa Simamia TV.
Mpaka wakati mwingine. Vinaendelea ndani ya Simamia TV.